Na siku ya leo tutajifunza somo zuri sana linalosema jinsi ya kutafuta key ya mwimbaji. Kitu hiki kimekuwa ni changamoto sana hasa kwa wapigaji wengi wanaoanza kujifunza. Mtu unakuta anajua kabisa kupiga vizuri, lakini jinsi ya kutafuta key ya mwimbaji ni changamoto. Tulishajifunza kuhusu key kwamba kinanda kina key ziko 12. Kuna key C, kuna key C sharp, kuna key D, kuna key D sharp, kuna key E, kuna key F, kuna key F sharp, kuna key G, kuna key G sharp, kuna key A, kuna key A sharp na kuna key B. Kwa hiyo katika somo la siku ya leo tutajifunza jinsi ya kutafuta mwimbaji anaimba kwenye key ipi kati ya hizi tulizozitaja. Yaani kwa mfano ukakuta mtu anaimba, hujui anaimba kwenye funguo gani, lakini unataka umpigie mziki umfate kwenye key anayoimbia. Kwenye kila mzunguko wa wimbo kuna kile kiashiria ambacho ukisikiliza vizuri utakisikia, na hicho ndicho kinabeba key ya wimbo. Ni lazima uwe na uwezo wa kusikia kile kiashiria cha kimuziki kinachokupa kwamba hapo ndipo key ya muziki ilipo. Ni lazima masikio yako uyafundishe kusikiliza kile kiashiria cha kimuziki ambacho kitakupa key husika ya mwimbaji. Njia rahisi ambayo unaweza kuitumia ni ya kumsikiliza mtu anapoanza kuimba mpaka anapomaliza mzunguko. Msikilize mtu anapoanza kuimba mpaka anapomaliza mzunguko, alafu ile neno la mwisho ulisikilize linaangukia kwenye funguo gani. Njia hii ukiitumia itakusaidia sana, kwa nyimbo nyingi utafaulu. Neno la mwisho lisikilize liko kwenye mawimbi gani. Kwa mfano, mtu akaimba ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Unaanza kumtafuta sasa, ni wewe tu, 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 ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Kwa hiyo lile neno la mwisho linalotamkwa kwenye mzunguko ndio linakupa key sasa, kwamba aha, huyu mtu kumbe anaimbia kwenye key G. Kwa hiyo kama ukishajua anaimba key gani, sasa unaanza kumpigia kwa kufuata hiyo key. Kwa mfano tumeshagundua anaimbia key G, kwa hiyo tunamfuata. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, tu. Kwa mfano labda akabadilisha key, ukakuta tena anaimba ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Hiyo neno tu ya mwisho ndo natakiwa ufate. Kwa hiyo unaanza kutafuta ni wewe tu, tu, tu. Kwa hiyo tunakuja kukuta sasa haimbi tena key G, amehamia ameenda key C sharp. Kwa hiyo sasa ukishajua anaimbia key C sharp, basi unamfuata. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, Ni wewe tu. Hiyo herufi hiyo neno la mwisho linalomalizia ni wewe tu, ni wewe tu, tu, ni wewe tu. Kwa hiyo unakuta amehama, kumbe haimbi tena ki C sharp, anaimba ki F sharp. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo po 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 po. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo po po. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.